Ya, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Siko peke yangu, nipo.
Kona Caesar, Dr.
Yeah.
Caesar Masisi. Yeah.
Ya, leo kama unavyofahamu kipindi hiki na kujuza masuala mazima ya urembo na utanashati. Na urembo wenyewe ni vizuri ukatumia vipodozi vya asili. Inawezekana umetumia vipodozi vya ambato sumu, ukaumia, ngozi yako ikawa haieleweki eleweki, lakini pia ukatumia pia vipodozi vikali kwa ajili ya kufanya nywele yako ili iwe laini, lakini matokeo yake nywele yako inakuwa inaondoka, inakuwa haina mvuto, haisomeki. Lakini jibu liko kwa vipodozi vya asili ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Dr. Caesar,
Yeah.
mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani leo kutusikia.
Leo tunaongea na nani? Tunaongea na wadau. Tuna wadau kadhaa ambao wamekuwa wanataka tuzungumze na sisi.
Yes.
Na tutazungumza nao moja kwa moja tuwasikie wanasema nini. Tunataka wote ambao ni wa Grace, tunatumia vipodozi vya asili na tunapenda asili, basi tusikie hawa ndugu zetu wanasema nini. Basi hebu tupeleke kwa kwanza hapo tuone tunazungumza nini. Kwa kifupi ni kwamba inakuwa ni shuhuda kwa maana ya kwamba anasema Grace imemfanyia nini katika ngozi yake, katika nywele yake, na vitu kama hivyo. Watu wametumia Grace kwa muda mwingi sana, lakini hawajashuhudia. Anasema shuhudia tuone kama Grace inakupenda.
Kama sisi nimekupenda.
Yeah. Kwa hiyo sasa hapa tunashuhudia namna hii.
Yeah.
Halo.
Habari gani?
Habari nzuri kabisa.
Kwema?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima.
Aha.
Ndio.
Hapa tupo kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu na uko live sasa hivi unasikika na ulimwengu wote wanakusikiliza.
Ndio.
Naomba ujitambulishe jina lako tafadhali na uko wapi?
Mimi naitwa Kristo Furaha.
Furaha.
Kristo Furaha.
Ndiyo Kristo Furaha, uko wapi?
Niko Dodoma hapa maeneo ya kwa Waziri Mkuu kwa naita Royo.
Aha, uko Royo, uko kwa Wazito. Halo, safi sana Furaha. Kipindi cha Grace na Asili Yangu leo kimekufikia na kimekuweka live.
Ndio.
Najua lipo ambalo unataka kulishuhudia. Nini ambacho unataka kukishuhudia katika kipindi hichi bora cha Grace na Asili Yangu?
Mimi nataka kushuhudia ubora wa sabuni ya Zoa Zoa
Ndiyo.
pamoja pia na lotion ile ya ni organic nini, organic lotion.
Ndiyo, ndiyo.
Kwanza kwenye sabuni, maana sabuni ndio ilinipa matokeo ambayo ilikuwa ni ya ajabu sana.
Ndiyo.
Ni zaidi ya miaka karibu miaka 15 18 mimi nilikuwa na tatizo la nikivaa soksi.
Ndiyo.
Nilikuwa nikivaa soksi yani kwa siku moja tu, yani nikivaa asubuhi kija jioni nikivua hivi, yani huwezi kukaa hapo ndani.
Ha?
Nilikuwa nikivaa soksi
Hata socks ikiwa, hata kiatu kikiwa kipya na socks mpya.
hata mpya na kiatu kipya, yani nikivaa nilikuwa natoka jasho fulani hivi. Afu nilikuwa natoa harufu sana. Sasa nilitumia dawa kwa muda mrefu sana, Wachina walikula hela zangu kuanzia Arusha huko, nakumbuka kuna dozi moja nilipewaga ilikuwa 90,000. Nikatumia sasa ni vidonge vilikuwa
Hebu rudia, 90,000.
90,000 dozi moja hivi nilipewa na Wachina fulani Arusha, nakumbuka miaka ya nyuma hivi kama miaka 10 iliyopita hivi.
Ndiyo.
Ilikuwa ni 90,000 hiyo dozi. Ilikuwa vidonge fulani vya kumeza. Kwa hiyo wakanihakikishia kwamba nikapona kabisa, yani ilikuwa ni wameniambia ni fungus ambayo iko kwenye damu.
Aha.
Lakini nilitumia hiyo dozi haikuwa na matokeo yote. Hapo sasa ni vidonge ambao unajua tena vitu na meza vinakuwa na chemical mwilini na nini.
Ndiyo.
Nikatoka hapo, wacha dawa nilizotumia tumia za kawaida nyingine za kupaka za nini za nyingi nyingi nitumia. Nitumia hela nyingi, lakini sio kwa sababu zile hela ambazo unakuwa hauzihesabu, yani una kumbukumbu yako, lakini hela nyingi na ni hela nyingi sana nimetumia kwenye hilo tatizo.
Okay.
Sasa nilipokujaga kwenye kambi darasa Dar es Salaam, ikawa tu nilipata mwamko kwa sababu nani mama aliniuzia, alinipa hizo sabuni kwa bei ya ofa 1000 moja.
Ndiyo.
Tofauti na mkoani huko wanauza ghali kidogo. Akanipa kama pesa 5 hivi.
Pisi 5.
5. Na kitu kingine ambacho kwa kinanisumbua mimi napenda kunyoa sana kipara.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nikinyoa kipara, yani wakati nywele zinaanza kuota sasa zinatoa sana upele.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi sabuni ile nilivyochukua, nilivyofikaga kwenye shughuli zangu, mimi nikawa natumia napaka. Nilikuwa wakati natoka hapo nilikuwa vipele vilikuwa vimetoka vingi vingi sana kichwani, kwa sababu nilikuja nikanyoa upara hapo na nikaanza kutoa vipele pele. Sasa nilipofika nikapata tu ufunuo kwamba nipake hii sabuni niache kama nusu saa ndio nioge.
Aha.
Matokeo ya kwanza ilikuwa ni kwenye kichwa, nilikuwa natoka vipele sana nikinyoa.
Ndio.
Mpaka nakumbuka siku ya kwanza nikaacha kama nusu saa nikaenda nikaoga. Yaani kwa bafuni kati na piga piga mswaki naacha kama nusu saa dakika 20 naoga.
Aha.
Siku ya pili, siku ya tatu kwa kweli sikuona vile vipele kabisa, ni vilikwisha kabisa.
Ndio.
Tena mpaka jamaa mmoja akaniambia umepaka dawa gani?
Hello.
Jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Mushi akaniambia umepaka dawa gani? Mbona vipele ghafla tu siku tatu vimeisha? Akaniambia kuna sabuni moja inaitwa Zoa Zoa ya njano hivi.
Mm.
Yaani kwa imenipa matokeo ya ajabu sana. Kwa hiyo hapo kwenye swala la vipele ikawa imeisha.
Hello.
Nikawa nikinyoa, nikipaka tu nikawa sitoki upele tena. Ndio kama mara ngapi nikipaka hiyo sabuni baada ya nusu saa naenda kuchukua.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ile tatizo la kutoka upele kichwani, kwenye kichwa upele ulikuwa unatoka zile rashes nyingi zinawasha, ikawa nikaja sasa kwenye miguu.
Okay.
Kwenye miguu sasa mimi nikawa siku nikawa nasemaje sabuni hivi hivi, nikapata tu ufunuo kwamba nipake, yani baada nimetoka kuoga nikapata ile kuvu lake kwenye miguu, kwenye katikati ya vidole, kwenye nyayo huku chini, nikaacha nikakoga, nikavaa soksi.
Ehe.
Ah, kia Mungu, yani kitu cha kushangaza mimi nimevaa kwanza socks siku ya kwanza nilikuja nimevaa socks, hakuna hata tone la harufu. Nikarudia socks zile zile kesho sijazifua.
Ehe.
Mpaka jioni kwenye mishemishe zangu na mimi na mimi na movement sana ya kutembea. Nikarudi hakuna hata, yani nilivaa socks siku 4.
Hakuna harufu.
Hata tone mimi siongee, yani siongee labda sijui ninapamba, yani mpaka nilishangaa. Nakumbuka mpaka nilipigia nikakwambia kwamba hii sabuni bwana ilinipa matokeo ambayo nime survive zaidi ya miaka 18 nilikuwa sikupataga alternative hiyo tatizo.
Mm.
Hivi leo hapa socks ambazo nilizovua leo nimebadilisha leo nimezivaa 4.
Eh?
Kwa besti tu, nilikuwa hizi socks nilizobadilisha leo nikavaa zingine leo.
Eh.
Nimezivaa siku 4 hizo socks. Hakuna cha harufu, hakuna cha nini.
Na hakuna harufu.
Kabisa, yani sio story wala sio kwamba labda naongea na nini. Yani mimi nikasema mtu yote mwenye tatizo la kunuka miguu, mwenye tatizo la kuwashwa, mimi nilikuwa na tatizo, nilikuwa na washwa, mimi nilikuwa ninaweza kujikuta kwenye kidole mpaka nikachimba kabisa mpaka kutoka damu.
Ehe. Eh.
Yaani kwa kweli toka ninatumia sabuni napaka natumia sasa, yani sijaona hiyo hiyo miwasho ilikuwa inawashwa harufu nini, hakuna kabisa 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 kabisa. Yani hata sio kwamba labda kuna nafuu, yani hakuna kabisa.
Hello.
Na miguu yangu ilikuwa ina tabia huku kwenye nani huku ilikuwa ina tabia kutoka kama magamba magamba hivi, sababu ile kujikuna kuna ile.
Eh. Eh.
Sijaona ile kitu tena kabisa, yani kabisa, yani sijaona kabisa yani.
Kwa hiyo sasa hivi ni mpya.
Mpya kabisa yani. Mimi nilikuwa nasema yani mimi nawaambia jamaa zangu wengine sijampata yule jamaa nikapata mrejesho kwake kwa sababu yeye alikuwa ana shida ya fungus yeye. Yani hata akivaa sendo miguu yake inatoka jasho. Sababu yule jamaa alienda Singida, sijapata nani, sijapata, ningemuona ningemwambia ni vipi, mimi mwambie kanunue Zoa Zoa.
Ehe.
Kwa hiyo kwa kweli imenipa matokeo ya ajabu, matokeo ya kushangaza. Miaka 18 mimi nahangaika na tatizo. Mimi yani nilikuwa nikivaa socks yani jioni lazima nibadilishe nivae nyingine kesho mpya. Lakini kwa wiki ya ngapi sasa hivi navaa socks nne ndio nabadilisha socks.
Kwa hiyo wewe kama unaweza ukasema au ukapiga hesabu za haraka haraka kwa miaka 18 ulitumia kama shilingi ngapi kutatua hili tatizo na halikuwezekana?
Tena nabadilisha socks haina harufu. Nimetumia kwa dozi ya kwanza ambayo nilitumia kubwa kabisa ilikuwa ni ile. Hata hizi kuna dawa fulani hivi ambazo wanauzaga kwenye maduka ya dawa zinakuwa za unga.
Ehe.
Ile nani moja kale kakopo kamoja kale tulikuwa tunanunua 13,000 natumiaje? Yaani ile nimetumia. Sasa kwa sababu nikaona nilikuwa natumia sana gharama kubwa.
Eh.
Nikaja nikaamua kuachana nayo. Yaani ile ilikuwa ile poda inaitwa sijui nini jamani, ile poda ilikuwa na gharama sana, ulikuwa unanyunyizia hivi kwenye vidole, kwenye mguu ndio unavaa sock.
Ndio unavaa socks. Lakini hamna kitu.
Lakini ilikuwa haitibu, ilikuwa inaleta tu nafuu fulani hivi, unaweza kuvaa sock hata siku mbili ngapi ndio inakusaidia. Lakini hii sabuni ya 1000 hii, ya 1000.
1000.
Nime 1000, Zoa Zoa 1000 nimepaka mimi nikavaa socks siku 4, sijaona hata tena nibadilisha socks kwa sababu tu imekuwa chafu, lakini sikuona hata harufu. Hata ile design ya kwamba ulikuwa unavaa kiatu unahisi jasho ndani, yani inakuwa inatoka kama unyevunyevu ile.
Okay, neno lako la mwisho kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi.
Hakuna.
Ushauri.
Neno langu la mwisho mimi, wala mimi siongei, labda mimi naongea kwa watu ambao wana matatizo ya kuwashwa. Kwa mfano kuna watu wana matatizo ya kuwashwa kwenye ngozi, Kwenye vichwa, yani unakuta mtu mwingine akinyoa labda amenyoa, watu wanapenda kunyoa upara wanatoka rashes, watu wanaonuka miguu. Ajaribu tu aone. Mimi naongea kwa sababu mimi miaka 18 yani. Mimi nilikwambia story kutokea Arusha huko ilikuwa ni mbali sana hiyo.
Hello.
Mtu ajaribu aone, ajaribu atapiga simu mwenyewe, atatoa ushuhuda mwenyewe. Apake tu ile povu, aache ikaukia, avae soft, afu aone.
Hello.
Nimetumia madawa mengi sana, tumenunua dawa nyingi hizo kwenye supermarket, nani mafamasi makubwa. Dawa moja kachupa kadogo ile kaunga ulikuwa unauziwa 10,000 na.
Sawa kabisa.
Unaona?
Tunashukuru sana Kristo Furaha. Wewe ni baraka sana bwana.
Kwa hiyo mimi nasema kama kuna namna kwa kweli watu wakaamini kitu wafanye, sio yani kuna tatizo mengine ya ngozi wafanye, itakuwa ni msaada mkubwa mno.
Sawa sawa. Asante sana, wasalimie huko Dodoma.
Asante sana, wewe ni baraka sana Stove.
Amina amina, asante.
Grace Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Organic Lotion Garlic and Honey ni lotion ya asili kwa ajili ya mwili iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa asali, parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Grace Organic Lotion Garlic and Honey itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika wakati wote. Huondoa makunyanzi mwilini, huondoa magaga, fangasi sehemu za siri, kuungua na cream na pia hutumika kwa steaming ya nywele. Jipatie Grace Organic Lotion Garlic and Honey kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Kwa hiyo kuna wengine naamini kwamba nao wanapitia kwenye changamoto hiyo ya kunuka miguu, harufu mbaya eh?
Ya miguu. Ngoja nikwambie kitu kimoja Eliza. Hiyo ni tatizo la vijana.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Vijana karibu wote. Sasa hivi nilikuwa nimetoka kuongea na vijana fulani sasa hivi na wanajua wananisikiliza sasa hivi. Sasa hivi nikamwambia wewe miguu inanuka. Sasa nafikiri amenisikia. Wewe kama unanisikia sasa hivi najua sasa hivi unaangalia TV. Chukua zoa zoa paka kwenye miguu, vaa viatu vyako, ujitibie kwanza hivyo hilo tatizo la kutoka miguu. Kunuka miguu ni tatizo. Ni tatizo kabisa la vijana.
Na ndio tatizo la watu wengi. Yaani mtu anaingia ofisini kwako au anaingia ndani kwako, mimi wakati mwingine nawaambia hebu naomba tu toka nje.
Ya. Nawe miguu.
Vaa, no, vaa tu viatu vyako. Yaani uwe na amani. Yaani siku hiyo niko tayari hata ile kapeti langu alichafua hata kama ameingia ndani na matope kuliko kusikia ile harufu ambayo anaisikia.
Okay.
Kuna mwingine kwenye line.
Ya, habari gani?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Uko na Dr. Grace yuko hewani.
Karibu sana, naamini kwamba wewe ni mtumiaji mzuri sana wa vipodozi vya Grace.
Na kweli.
Ya nini Grace imefanya kwenye ngozi yako my dear? Wanakusikiliza na wanatamani kusikia baada ya kutumia vipodozi vya Grace vimeweza kufanya nini kwenye ngozi yako.
Mimi naitwa Fatuma Selemani Halid, nakaa maeneo ya Kinyerezi.
Ndio. Sawa.
Nilishika ujauzito lakini pia nilikuwa natumiaga lotion.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi baada ya kuwa na ujauzito nilivyoacha, baadaye ikanifanya kama ikanifanyia affect kwenye ngozi.
Ndio.
Nikahangaika, nikatumia vitu vingi sana vya bei vya gharama.
Sawa.
Lakini siku moja nimekaa hapa kwangu kwenye biashara yangu, akatokea kijana mmoja mwenyewe unaita sisimizi, sijui jina yake, sijui anaitwa Alfansi nani, alipitisha dawa za mswaki za Zoazoa.
Ndio.
Nikasoma zile dawa nikanunua pakiti tatu. Nilivyonunua nikamwambiaje, mimi nahitaji namba ya huyu dada kwenye kampuni hii.
Sawa.
Nikaambia nakaa naye jirani lakini sijui nampataje. Wewe sasa akanipa namba yako, nikakupigia ukanielekeza ofisini. Ukifika ofisini ukaniambia hapana, usichukue vitu kwanza, nahitaji kukuona.
Yeah.
Nikabasi nitakurushia picha, nakurushia picha yangu. Ukaniambia naomba kesho uje ofisini, lakini ukija ukanunue sabuni ya Zoazoa ya aloe vera na milk lotion ambayo haikuchubui, itakusaidia kurudisha ngozi yako kawaida na itakusaidia pia kutoa hizi alama na utakuwa soft vizuri.
Yeah.
Kwa kweli nilikuwa na saa nilivyohangaika, hata tunijaribu. Wakati niko ofisini akampigia, nakumbuka dokta akampigia msichana wako akamwambia naomba huyo dada kutoka hapo aje mpaka kwangu nimuone.
Kumbe ndio wewe.
Kweli nikaenda mpaka nyumbani kwake, akaniona, akanipiga picha usoni, akaniambia naomba nikuongezee, nikupe ofa, kuna maji uyatumie, usijisugue ukioga, ogea sabuni, jifute mpaka haya dai dawa naokupa kaa dakika kadhaa mpaka losheni yako.
Yeah. Yeah.
Basi kweli nikapaka kama ndani ya wiki moja, nikampiga picha nikamrushia. Daktari akaniambia mbona una haraka, mbona unakata tamaa? Nikamwambia hapana, sijakata tamaa, ila nimekuonyesha na dalili ambazo naziona.
Eh.
Basi ina maana almost nimetumia kama mwezi mmoja tuseme.
Mhm.
Sabuni zangu mbili zilivyoisha, nikampigia simu akamwambia mimi sipo, nenda ofisini. Kweli nikaenda ofisini, nikatoa vitu zake, nikanunua sabuni, lakini kilosheni changu ni kidogo, ni kile kile nacho. Nimepaka mpaka sasa hivi nakwambia, sisemi labda nitaje dokta labda watu wanunue sana vitu kwake, lakini kiukweli nimetumia vitu vingi sana vya bei, lakini 5,000 na 2,000 ni 7,000 imesababisha, na sabuni mbili nimeongeza 9,000. Rudisha ngozi yangu.
Wow.
Amen.
Ama yani makovu yangu yamebaki ni kwa mbali sana, kwa sababu mimi mvivu pia kutokana na kazi yangu.
Okay.
Okay.
Na hivi kesho naenda tena ofisini kufuata nyingine, na imani nikimaliza ile uso wangu utakuwa kama mtoto na ngozi yangu itakuwa nyororo.
Wow.
Okay, una nini la kuambia wengine ambao hawakubaliani na vipodozi vya nyumbani? Si unajua nyumbani ni nyumbani, eh? Kwa sababu tunatengeneza nyumbani, mtu anaona bwana mimi bwana mimi napenda nitumie vipodozi vya nje, ndo nawaamini sana, lakini sio watu ambao wanatengeneza vipodozi ambao vimetengenezwa nyumbani.
Kwanza
Sasa wewe, kuna wengine ambao wanakusikia na inawezekana pia nao wamepita kwenye changamoto kali tu kama ya kwako, lakini bado hawajajua mbadala wake. Nini huyu unamwambia ambaye anakusikiliza sahihi?
Kwanza mimi mwenyewe mwanangu mmoja aliniambia mimi madudu yasija kuisha haya. Yaani tunabaki tunasema labda sindano labda si nini, lakini nilipokuja kwa daktari, daktari akaniambia kwa hivyo lotion, nikamwambia yeye, akaambia lotion ndio imesababisha uwevu, imemaliza ngozi yako. Basi na maana ninakwambia tu watu wanaojishugua ikiwezekana waache, wahamie kwa Grace Zoazoa wapate sabuni. Atakupa sabuni kutokana na ngozi yako kama ya mafuta au kavu. Atakwambia kama utumie Zoazoa manjano, Zoazoa aloe vera kama mimi, mafuta yako aina nyingi ya mtu mwenye sura kavu na ya mafuta, mwenye uharibikiwa na lotion, makrimu pia Grace anasaidia. Mimi mwenyewe ni mmojawapo, nasema nimehangaika sana na wasii wa kina mama, wasichana, ngozi yako ukitaka iwe nzuri ya kucheleza, tumia Zoazoa, mtafute dokta, atakuelimisha. Na si hivyo tu, mpaka mtoto wangu anauliza na Zoazoa manjano.
Wow. Na mafuta unampaka yapi mtoto wako? Maana umetaja tu, au mafuta ndio bado hujaingia huku kwa mafuta ya My Baby Garden?
Dada ya mswaki ni yako, mafuta sikuchukua. Mafuta sikuchukua bado, nilisema nitakwenda kuchukua. Ila mpaka dawa ya mswaki tunatumia.
Okay.
Mimi natumia wakubwa.
Wow. Mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu
Miaka?
ana miaka 4.
Miaka 4. Tafadhali naomba baki njia kuu basi, kama unamuogeshea mtoto sabuni ya Zoazoa. Sasa kwa nini usimpake na mafuta ya Grace Organic My Baby Garden na bwana Fatuma? Mbona unaniangusha wewe?
Nitaenda ofisini, sio kesho naenda.
Acha masiala bwana.
Kesho nitaenda na nitachukua.
Kama umeamua kuwa wa asili, basi na mwanao naye mbakisha awe wa asili apendeze zaidi. Kesho ukija napambana na wewe, hakikisha uchukue na mafuta ya Grace My Baby Garden ili mtoto ngozi yake itulie, sio kesho unasema sabuni ya Zoazoa imemharibu, kumbe mafuta unayotumia ni mengine na sabuni unayotumia ni nyingine.
Sawa, haina shida.
Asante sana kwa shuhuda yako Fatuma, naamini shuhuda yako imewajenga watu wengine na wengine ambao walikuwa bado hawajaamua kutumia vipodozi hivi vya Grace, basi kesho na wao naamini watamiminika pale katika ofisi za Grace ambazo ziko pale Segerea mwisho, na wao watakuja kujichukulia hivi vipodozi na wao waweze kuweka ngozi yao katika uasilia uliokuwa nao mwanzo. Sawa eh?
Sawa, na kweli kuna wengine pia wanauliza mbona umepona hivyo, umetumia nini? Nawaambia, na kuna mama kaniambia naomba nipeleke, labda akiniona na mimi nitakuwa kama wewe.
Kabisa. Asante kwa kuwa balozi mzuri, walete tutawasaidia.
Haya, asante na wewe, Mungu endelee kubariki kwa kazi ya mikono yako na uendelee kusaidia.
Amina. Asante sana Fatuma, asante sana.
Haya.
Haya Fatuma.
It's amazing.
Yes, it's amazing.
Yeah, yani zote hizo ni shuhuda.
Yeah.
Nilikuwa naongelea habari ya vijana kunuka miguu. Hakikisha unatumia sasa hivi sabuni ya Zoa Zoa. Chukua sabuni ya Zoa Zoa, oga, ukimaliza kama miguu yako ina harufu basi ipake Zoa Zoa afu iache lile povu pale, wakati afu vaa viatu, endelea na shughuli zako. Ile tatizo lako hilo la kunuka miguu lote litaondoka ndani ya siku chache kabisa, ndani ya siku 3 kabisa utaona hicho kitu kinatokea. Lakini usisahau pia baada ya hapo kuendelea kupaka lotion ya Grace Organic Lotion ambayo inasababisha miguu yako wakati wote iwe bora, ikae katika ustaarabu mzuri. Unajua kuingia kwenye nyumba za watu unatoa harufu sio nzuri. Alafu ukiwa kijana mara nyingi inakuwaga uvivu sana kufua socks, unajua Eliza?
Of course.
Kufua socks inakuwa uvivu sana, lakini kumbe unaweza kuwa kutumia Zoa Zoa wakati mwingine ukasahau kufua socks hata siku mbili na mambo yakawa bado yako bie kabisa kabisa. Yeah.
Zoa Zoa is the way to go.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa Zoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoa Zoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoa Zoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoa Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoa Zoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoa Zoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoa Zoa Is the way to go.
Ya, mimi ni kushukuru sana kwa kutupa muda wako na kuweza kuwa mubashara katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Na wewe ambao umesikia, nafikiri umesikia shuhuda tofauti tofauti kwa watu ambao wameweza kutumia vipodozi hivi na vimeweza kuwasaidia kuanzia kwenye kinywa chao, kwenye nywele yao, lakini hali kadhalika pia hata kwenye ngozi zao, lakini bila kumsahau na mtoto. Usiache kununua vipodozi vya Grace, vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, lakini usiache pia kututembelea katika ofisi zetu, ziko pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Huenda unatamani kutoka kuachana na vipodozi vya Mbato Sumu, ni vizuri ukatutembelea pale. Nimefurahi sana kwanza kumuona mdogo wangu mpenzi Luiza Mbutu. Amekuwa akiwika sana katika mitandao ya kijamii kutokana na maamuzi magumu sana aliyoyachukua kuachana na vipodozi vya Mbato Sumu, na ninamshukuru sana, jana aliweza kufika ofisini nikazungumza naye. Kwa kweli inatia huruma, inatia huruma sana. Anasema baada ya kuniona mimi nilivyoamua kuchukua maamuzi ya gumu na kuachana na vipodozi vya Mbato Sumu, akaona kwa nini yeye aendelee, kwani anaelekea wapi? Maana mwisho wa siku alikuwa yeye mwenyewe akijiangalia anajiona kama mnyama wa pori, lakini leo ukimuona Luiza Mbutu, pamoja na kwamba ameacha, anasema na miezi miwili tulikuwa naye jana, si ndio?
Okay.
Ngozi yake imeanza kurudi vizuri, na nakuhakikishia ndani ya miezi 6 kila mtu atamtamani, na naamini kupitia yeye Luiza Mbutu kila mmoja ataacha vipodozi vya Mbato Sumu.
Yeah, it was, yeah.
Ulikuwa nasi si wengine, ni mimi Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mkurugenzi mwenza.
Yeah, Dr. Caesar Masisi.
Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu.
Yeah.
Bye bye.
Ciao.
Yeah.